Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Wema Isaac Sepenga, Wema Isaac Sepetu jana alikuwa ana good time ya kukutana yeye pamoja na marafiki zake bwana.
Wa kitambo sana.
Amekutana na mamisi wenzake ambao walishika umisi mwaka 2000 huko mwaka 2002. Wema Sepetu akaja akashika mwaka 2006 na wengine. Unajua Tanzania bwana, kuna hadhina kubwa ya warembo, na ndio maana tunaweza tukasema kabisa kwamba ukiongelea moja kati ya nchi ambayo Afrika Mashariki kidogo kuna warembo.
Ya warembo. Yeah.
Niliweza kuona bwana, siku moja nimejaribu kupitapita bwana kwenye mablogi huko, au sio?
Mtandaoni. Okay.
Nikakuta bwana amejaribu kutoa bwana warembo ambao wanaongoza Afrika Mashariki.
Okay.
Warembo ambao wanaongoza Afrika Mashariki.
Yeah.
Nikaona Rwanda bwana ametoka mmoja, nikaona Kenya kule ametoka kama wawili, lakini Tanzania hapo ametajwa kama mabinti watano kabisa.
Okay. Manake ni moto.
Wakiwepo Wema Sepetu, kina Irene Uwoya, wakina nani Irene Jokate Mwegelo.
Akina Hamisa?
Hamisa hayumo bwana.
Da, hawakumuona.
Hamisa sikumuona bwana.
Lakini labda kwa sasa hivi anaweza kaingia kwa sababu sasa naona anazidi kwa moto.
Hamisa kwa sasa hivi anazidi kuwa moto, lakini niliona Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, unajua hawa ndo mastaa.
Okay. Mastaa wakubwa sana hapa Tanzania.
Kina Wema Sepetu.
Okay.
Niliona mwingine nani nimesema?
Lulu.
Lulu hayumo bwana.
Jamani, manake
Jack nani huyo Jokate.
Jokate Mwegelo.
Ukiangalia bwana sura yake unaona kabisa kwamba huyu ni mrembo bwana.
Ya kale waga ni kalembo sana. Kabisa kabisa.
Lakini vile vile nikaona nani tena mwingine bwana. Nikaona sijui nani nimemsahau bwana jina bwana, lakini kulikuwa na warembo kama watano hivi tofauti tofauti.
Tofauti tofauti kama watano hivi.
Kwa hapo nimetaja wanne bado moja.
Bado mmoja.
Lakini vile vile nikaona Vero Sidika kutoka nchini Kenya bwana.
Kutoka Kenya pale ya.
Kaingia bwana mrembo huyo bwana, shape lake lile na nini,
Of course ana mshepu fulani hivi ambao kila mwanaume mwenye akili zake timamu lazima achanganyikiwe.
lazima achanganyikiwe.
Anasema da, ise hapa ni hatari. Kwa jana Wema alikuwa na rafiki zake.
Alikuwa na rafiki zake bwana. Unajua hapa kulikuwa na rafiki zake wawili, kulikuwa na huyo Jacqueline Mengi, lakini vile vile na Ladiva.
Okay.
Hawa ni mamisi. Unaona miili zao hazibadiliki.
Yeah, of course.
Ni zamani sana, mwaka 2000, 2002, lakini bado
Kumbe mpaka sasa hivi wanaonekana ni mamodo tu.
kumbe hata Wema baada ya kunenepa alikuwa na misi moment kama hizi, anapoona wenzake bado wamebalance.
Of course. Yeah.
Yeye inaonekana alifunguka akaanza kula ovyo ovyo.
Alienda akawa bonge wa hatari, akawa ni mtu of course.
Alianza kula.
Unajua baada ya movie, baada ya kumeshaanza kurekodi behind the scene, huwa wanakula sana wale hawa wasanii hawa Bongo Movie wanakula mamsosi sana, majuisi manini, kama ni wale wanakula wote.
Wanapiga sana, wanapiga sana kitonga.
Lakini kwenye wakiwa na shoot wanakula kidogo, lakini baadaye wanajua kwamba baadaye tutajua tutafanyaje hapa. Wakisharudi wanaanza kupiga msosi vya hatari.
Kwa hapa hivi kwamba hapa Watanzania wengi wanatuona hapa. Kwa hiyo inabidi tule taratibu.
Hapa kisanii zaidi. Lakini baadaye tukibaki peke yetu tutakula sana. Kwa
Kwa Wema akashangaa mwili limekuwa likubwa.
na shape likaongezeka, yani mamodo hivi.
Wenzake wakawa vile vile.
Na yule Flavian Matata naye ashakuwa ni misi au
Yule mwanamitindo bwana.
mwana mitindo? Okay, sasa nikajua labda na hiyo kwa sababu umbo ile mbona mamisi misi wewe unaisha kushiriki umisi ni kumbe yeye ni mwana mitindo tu hayupo.
Unaweza ukakuta kwa sababu mimi nilikuwa sijui kama Hamisa Mobetto alishawahi kushiriki umisi.
Ya Hamisa Mobetto pia naye ila hakushinda.
Aunty Ezekiel.
Aunty Ezekiel eh?
Alishawahi kushiriki umisi bwana.
Sababu hiyo ndo ya kwanza.
Irene Uwoya.
Nasikiaga sikiaga lakini Aunty Ezekiel nilikuwa sijawahi kusikia bana.
Misi yote hawa ndugu yangu.
Kumbe Bongo Movie wanaanzia kwanza kwenye umisi, afu warudi huku kwenye Bongo Movie wanapumzikia kule.
Kwenye umisi. Bongo Movie.
Da, hapana, ni hatari sana.
Maanake kama umeshajua wewe umeweza kutembea tembea kwa kushika kiuno sijui nini mbele ya watu, maanake kwenye movie huwezi ukashinda bwana.
Mbele ya watu. Dakika zero sana unaweza
Usije ukashangaa Shilole alianzia kwenye umisi.
itakuwa ni hatari sana. Hiyo itakuwa ni hatari mno.
Hatari bwana. Sasa mkunaji limempata Pele.
Okay.
Bwana mkunaji Karima Story.
Kalima Story mwenyewe.
Karima Story bwana, baada ya kuona hicho akaja akawapost, alafu akasema kwamba Wema alichokuwa anamisi alivyokuwa mnene, kwamba Wema alichokuwa akikimisi alivyokuwa mnene.
Akikimisi. Sawa.
Anasema cheki walivyoendana. Niambie nani kanoga zaidi, kawa kipotabo.
Da, na hao watu wa kitambo sana manake kama umesema Jacqueline Mengi yule alikuwa ni mwaka gani?
2000 sijui huko.
Elfu kwa manake Wema alikuwa huenda ndo baadhi ya watu ambao walikuwa Wema ya au anawafika naambia bana, naomba nisaidie hapo, nifanyieje hapo, si unajua nasikia kule waga ni hatari sana.
2000, 2002. Unamuinspire.
Yaani kule kuna changamoto, kuna wale wanafunzi mara Miss ni nini chuo, Miss College wale wanabebaga mimba wale. Shangaa tukapigwa mimba tu baada ya umisi mimba. Sasa vipi tena Majaji bana, majaji sometimes wana watoto wazuri wanawataka sana wao.
Serious?
Huwa hawaachi salama. So unajua bana walifanya ni hatari sana.
Mbaya sana hiyo.
Majaji wanakula maini.
Mbaya sana hiyo ndugu yangu.
Kwa hiyo Wema Sepetu bana, hao ambao anaonekana nao kwenye hiyo video inaonekana ndo wale watu ambao wanamshauri au wanamuinspire bana, wewe msikate tamaa, wewe mkitaka kufanikiwa pita hii njia, mwasi tulishinda na Wema kaga
Wanamuinspire. Si bora tulishinda. Na ingekuwa umisi ni kurudia mara mbili mbili, kina Wema angekuwa anapiga mabegi mpaka leo.
Ya mpaka sasa hivi ya Wema angekuwa, kwa sababu bado watu wanampenda sana.
Maana yake angekuwa ana experience kubwa.
Of course. Lakini ushabaki kama washauri. Kwa mfano mtu labda anataka kuwa Miss Tanzania, hao ndo watu wa kuwafika mara moja kusema bana, yeye mimi 1 2 3 Wema Sepetu nishauri nifanyeje? Utaambiwa kwa sababu washaga pita hizo mambo bana, pita 1 2 3, pitia hapa na hapa na hapo utakuwa mshindi.
Kweli.
Fanya mazoezi haya na haya. Mama, kuna mambo ya catwalk, kutembea kama paka, yani simu. Unaonaga mamisi wanavyotembea, yani miguu inachange.
Ni kama vile paka. Paka kama imelewa labda.
Paka kama vile imelewa hivi nayumbisha miguu, yani miguu haendagi straight kama hivi na yani miguu kama vile unayumba yumba hivi, unacheka kama hivi anavyotembea hapo. Kwa hiyo ndio style ya mamisi wote.
Okay.
Sio misi utembee alafu umekakamaa kama unataka kubeba ndoo ya maji. Inakuwa sio poa.
Kweli kabisa. Sasa naona comment hapa za watu ni nyingi. Wa kwanza anasema kwamba alafu Diamond eti alimposti status bwana. Nasikia bwana jana alimposti Wema bwana.
I show love.
Show love. Kuna mwenye anasema kwamba yani Dai ana matukio. Happy birthday ya Zari hakumposti. Jana akamposti Wema kwenye status. Sijui anawasuga.
Yeah, so unajua Diamond ana mbinu zake za kijeshi.
Ambazo anajua mimi nikipita hapa nikapita hapa nitatoboza.
Anajua kama lazima watu nizime watu niwazibe midomo. Zari of course alivunga, lakini alikuja alichokifanya alimsurprise akampigia video call. Na watu ikawa ni bonge la story sana mtandaoni jana. Ndio hivyo. Lakini Wema ameweza kupostiwa na Diamond bana Insta story.
Huyu hapa anasema kwamba both, lakini Wema kazidi kupendeza jamani, kwamba wote ni vipotable.
Wote wanapendeza.
Alafu wote wamenoga, lakini Wema kazidi.
Anazidi kuwakalisha bado.
Kuna sasa kwamba Wema kama Wema, Wema kanoga mno, Wema bwana. Kuna sasa kwamba Jackie kanoga zaidi. Kuna sasa kwamba sasa hivi Wema simuelewi, anazidi kukonda, sijui nini kinamtafuna ndani kwa ndani. Kuna sasa kwamba Wema bwana. Kuna sasa kwamba Jacqueline kawafunika wote. Kuna sasa kwamba Sepenga. Kuna sasa kwamba mjane kapendeza. Kuna sasa kwamba Wema kapendeza, kapendeza hatari. Kuna sasa kwamba wow, nilijua mamisi ni hao watatu, kumbe wote. Kwa sasa kwamba nauliza kuna nini jamani? Kwa sasa kwamba utafikiri wakolea wamependeza kweli kweli. Kwa sasa kwamba kiukweli acheni unafiki. Nasema kwamba kanoga Jacqueline. Kwa sasa kwamba mimi sijaelewa unachomaanisha.
Okay.
Kwa sasa kwamba kanoga wele wele. Kwa sasa kwamba Wema kama Wema. Kwa sasa kwamba hawa wameachwa na ndege. Kwa sasa kwamba Wema kapendeza jamani. Kwa sasa kwamba madamu Wema kanoga. Kwa sasa kwamba Odemba. Kwa sasa kwamba Eliza kawazidi wote. Kwa sasa kwamba Wema kama Wema. Kwa sasa kwamba nenda kwa Diamond Platnumz ndio utajua. Kuna sasa kwamba hebu angalia huko DM kwako uone Dai kaposti hii. Kwa sasa kwamba Wema kama Wema. Kuna sasa kwamba tofauti ni kwenye umilionea na wenzie.
Nani wale yule nani mwenye pesa nyingi yule? Yule ni Jackie, eh?
Jackie
Jackie ndo atakuwa na pesa kwa sababu unajua mke wa mengi.
Kwa sasa kwamba sasa hivi ulivyo hata ukimpa mbwa hawezi kumla. Unamaanisha nini?
Watu wana mambo.
Kwa sasa kwamba mbona Wema Sepetu anazungusha kiuno kama mkia wa kondoo jamani?
Kanana. Kama anatembea kimisi zaidi. Huo ndo mwendo wa mamisi. Misi hajawahi kutembea kikakamavu kama jeshini. Misi ni kidogo madoido yawe mengi kuliko yani wachanganya watu na pia wapi. Ndo misi hiyo, ndo kazi ya misi.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.